Sasa twende kwenye neno la Bwana, na leo nataka nianze mfululizo mpya ambao nitatembea nao kwa wiki 5 au 6, wiki 5 au 6. Na huu nimeupa jina la mtiririko wa uwana. Hebu andika uwana. Andika tena uwana. Kama unaandika, andika uwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mtu mmoja namsikia ndani akisema, anasema somo hili nalijua. Shauri yako. Pale utakapopigwa na kitu kizito usichokijua ndio utakapoelewa kwamba hili somo ufanyeje, ulijui bado. Haleluya. Ya, lakini nataka niulete mfululizo wa uwana kwa namna ya tofauti sana, na karibu ninyi ambao mnaungana pamoja nami katika mitandao ya kijamii. Asante kwa wewe ambao unaungana na mimi sasa hivi kutokea nchini Saudi Arabia, lakini nyinyi mnaungana na mimi kutokea Marekani. Mungu awabariki sana. Asante kwa ninyi ambao mnaungana pamoja na mimi katika nchi zote za East Africa. Mungu akubariki sana kwa kukubali kupokea masomo yangu kila asubuhi, na Mungu akubariki unapoendelea kunifuatilia. Naamini unajengwa, unaimarishwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa leo nataka nizungumze somo la uwana, lakini katika vipengele vikubwa 4 au 5 kwa haraka kabisa. Haleluya. Kwanza nataka tuangalie nini maana ya uwana, kama muda utaniruhusu. Nini maana ya uwana? Namba 2, nataka nizungumze levels. Levels ni viwango. Nataka nizungumze viwango 4 vya uwana. Viwango 4 vya uwana. Viwango 4 vya uwana. Alafu namba 3, nataka nizungumze tofauti kati ya infant. Infant ni mtoto mchanga, mtoto, alafu mwana na mtumishi. Nataka nizungumze tofauti kati ya mtoto mchanga, mtoto, mwana na mtumishi. Alafu nataka tuangalie mifano kadhaa katika Biblia ya wana. Alafu na mwishowe nitamalizia kwa kusema kwa nini Mungu anataka wana. Haleluya. Muulize jirani yako, atamaliza kweli? Haleluya. Are you ready? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uwana ni nini? Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Wagalatia sura ni ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mstari wa pili, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Sasa angalia, anasema na sisi tulipokuwa watoto tulitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Alafu anasema mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtupa mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tunapozungumza habari ya somo la uwana, tunazungumzia mahusiano yanayokuwepo kati ya baba na mtoto. Kwa maneno mengine, hatuwezi tukazungumzia swala la uwana kama hakuna baba na kama hakuna watoto. Kwa hiyo lazima awepo baba na awepo mtoto ndio tuweze kuzungumza swala la uwana. Na mahali popote pasipokuwa na baba au pasipokuwa na watoto, hakuna uhusiano wa baba na mtoto. Kwa hiyo lazima wawepo baba na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita kubwa sana ambayo tunaiona duniani leo ni kwa sababu watu wanataka kuvunja mahusiano haya kati ya baba na mtoto. Ndio vita kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ambayo shetani aliianza katika bustani ya Eden kwa Adamu na Eva ni kwa sababu alitaka kuvunja uhusiano kati ya baba na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukalielewa somo hili. Kwa hiyo kila wakati tunapozungumza kwa habari ya mahusiano ya baba na watoto, tunazungumza katika habari ya somo la uwana. Na Tunapozungumza baba, ubaba wote, kama unaandika namba 2. Kwa hiyo ya kwanza nimesema maana ya uwana ni kwamba lazima tunazungumzia mahusiano kati ya baba na mwana. Kwa maneno mengine, mababa wapo kwa sababu watoto wapo. Ngoja niseme kabla sijaenda kwenye pointi ya pili. Kuna watu wengi sana wanasema ya kwamba somo la ubaba alipo. Kama hakuna baba, hakuna wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna baba, hakuna nini? Kama tunakubali kuna wana, basi lazima tukubali ya kwamba kuna baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4, nafikiri ni mstari wa 15, anasemaje pale? Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 anasemaje pale? Hebu tusome pale. Anasema hivi: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Angalia hapa, anatumia wingi. Hamna baba, hamna baba wengi, maana mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu. Kwa maneno mengine Paulo anasema yeye ndiye baba yao. Sasa kuna watu wanasema hakuna mababa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa asemi hamna baba. Atumii hivyo. Asemi hamna baba, ila anasema hamna baba wengi, kuonyesha kwamba swala la ubaba hapa ni wingi. Kwa maneno mengine, point ya pili ninayotaka kuzungumza ni swala la ubaba linaanza na Baba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nizungumze hivi. Kuna sasa ziko aina nyingi za mababa, lakini mimi nizungumze mababa wa aina tatu tu. Mababa wa aina tatu ambao kila mwanadamu anapaswa kuwa nao. Mababa wa aina tatu ambao kila mwanadamu anapaswa kuwa nao. Mwambie anasema na wewe. Anasema wewe. Mababa wa aina tatu ambao kila mwanadamu anapaswa kuwa nao. Baba wa kwanza ambaye unapaswa kuwa naye, unapaswa kuwa na Baba Mungu. Mungu lazima awe baba yako. Na mapema utaelewa hilo ya kwamba Mungu ni baba kwako, utakuwa unajichelewesha kuingia katika baraka zako. Kwa hiyo cha kwanza lazima Mungu awe baba kwako. Ndio maana unaona katika sala ya Bwana anasema Baba yetu uliye mbinguni. Tumeelewana? Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu Mungu ni baba. Sasa mama mchungaji, mama askofu, ukizungumza swala la baba, kuna watu wengine wana experience mbaya kuhusiana na mababa. Kwa sababu baba alitungisha tu mimba kwenye tumbo la mama yake alafu akawatelekeza. Sasa baba sio uwezo wa kutunga mimba tu. Hata mvulana anaweza akatunga mimba kwenye tumbo la mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema huyu mtu ni baba, baba anatafsiriwa na vitu vinne au vitano vya msingi sana. Vya msingi sana. Kwanza, baba ndio msingi, foundation. Msingi. Kwa hiyo lazima awe ni mtu anaweza akaweka misingi katika maisha yako. Namba 2, baba ni mtegemezaji. Kwa Kiingereza tunasema sustainer. Sustainer. Ile la msingi ni foundation. A father is a foundation. Baba ni msingi. Namba 2, baba ni sustainer au mtegemezaji. Namba 3, baba ni provider au mtoaji. Baba ni mtoaji. Namba 4, baba ni defender au mlinzi. Kwa maneno mengine, jumla yote, ubaba ni wajibu. Haraka nimekimbia eh? Namba 1, baba ni msingi, foundation. Namba 2, baba ni sustainer, mtegemezaji. Namba 3, baba ni provider, mtoaji. Namba 4, baba ni defender, mlinzi. Jumla ya yote, ubaba ni uwajibikaji. Kwa hiyo ukisikia tunasema baba, ina maana ni mtu ambaye anaweza akatoa haya niliyozungumza. Sasa baba wa kwanza, nimesema kuna aina kuu tatu za mababa ambao mimi nataka niwazungumze, ambao kila mtu anapaswa kuwa nao. Aina ya kwanza ya baba ni Baba Mungu. Kwa hiyo Mungu Lazima kwako, yani maisha yako, jumla ya maisha yako unayoishi lazima yawe ni matokeo ya misingi uliopewa na Baba, uliopewa na Mungu. Namba mbili, awe ni Mungu ambaye ndiye mtegemezaji katika maisha yako. Namba tatu, awe ni Mungu ambaye ni mtoaji katika maisha yako. Namba nne, awe ni Mungu ambaye ni mlinzi katika maisha yako. Namba tano, awe ni Mungu ambaye anawajibika na maisha yako. Tuko wote? Huyo ni wa kwanza. Wa pili ni baba aliyekuzaa kimwili. Uko hapa kwa sababu kuna mwanamume mmoja alishughulika kwa mwanamke fulani. Mwambie jirani yako, tunakuona hapa leo kwa sababu kuna mwanamume mmoja alishughulika na mwanamke fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana biological father. Una baba aliyekuleta duniani. Wewe ukushuka tu ukawa duniani. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na baba aliyemleta duniani. Baba yake alikuwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Luka anasema, na uweza wa Mungu utakushukia juu yako, utakufunika, na hicho kitakachotungwa mimba ndani yako kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo baba yake alikuwa Mungu. We baba yako ni nani? Masawe. Baba yako ni nani? Mtaritinya. Baba yako ni nani? John. Baba yako ni nani? Musa. Baba yako ni nani? Asumani. Baba yako ni nani? Dickson. Baba yako ni nani? Who is your father? Oh, unajua hakutulea. Atuzungumza la kukulea, atuzungumza alikuleta duniani. Kama ulijileta, nione wenye mikono waliojileta duniani. Uwezi ukanyosha. Of course unaweza usimjue baba kwa sababu mwenye uwezo wa kukwambia baba yako ni nani ni mama yako. Kwa hiyo akina mama mna siri kubwa kweli, shauri yenu. Mwenye uwezo wa kusema baba wa mtoto ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu awasaidie wa mama hizo dhambi za kuficha baba za watoto hao ikutoke katika jina la Yesu. Moja kati ya kosa kubwa mama utafanya ni kumficha mtoto baba yake. Hata kama huyo baba alikutenda vitu vibaya, never ever usiwahi mzuilie mtoto kumjua baba yake. Kuna mahali maisha yake yatafika, yatagota, yanahitaji kitu tu na sauti kutoka kwa huyo baba. Akina mama wengi kwa sababu wanaume wale wataelekeza sema nitawatenga, hawatawahi kumjua baba yao. Kwa hiyo wanamficha, unajifanyia kosa. Kuna mahali unakwenda ambapo utafika mahali huyo mtoto atakutesa mpaka umpeleke kwa baba yake. Kwa hiyo baba wa kimwili. Aina ya tatu ya mababa au baba ni baba wa kiroho. Baba wa kiroho. Sasa mimi sijasema baba wa kirokole. Nimesema baba wa kiroho. Kwa sababu whether uko ni Mkristo au ni mpagani, lazima awepo baba mwenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Sasa sina muda wa kupitia leo kwa haraka haraka, lakini katika Isaya anasema hivi, Mungu ameumba, ameweka mtu, amekuwa kivuli kwa ajili ya watu wengine. Nafikiri ni 30 eh? Ni Isaya 30 pale kama sikosei. Anasema amemuinua mwanadamu ili awe mahali pa watu kujificha. Amepainua, kamuinua huyo mtu awe mahali pa makimbilio ya watu wengine. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye ni baba, the voice, sauti ya kiroho katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa utanisamee katika darasa langu hili ambalo nimelianza leo, sitazungumza kwa habari ya baba Mungu, sitazungumza kwa habari ya baba yako wa kimwili, nitakuwa ninazungumza zaidi kwa habari ya baba yako wa kiroho. Yes, Isaya 32:2 anasemaje pale? Angalia Isaya 32:2 anasemaje? Na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujisitiri na dhoruba, Kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Hiyo ndio kazi ya baba wa kiroho. Umeziona hapo? Umeziona hapo? Baba wa kiroho ni nani? Anakuwa mahali pa kujificha na upepo, mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu. Anaita refreshing, anaita uhai, anaita uzima, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Huyo ni baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna mtu wa jinsi hiyo, una wakati mgumu sana. Ukishaona umefika mahali hapa unajiendesha, ujue umefika mahali wewe unahitaji ukafungue kanisa la kwako. Yeremia 3:15 anasema maneno haya. Yeremia 3:15. Tunazungumza kwa habari ya baba wa kiroho. Anasema hivi, nami nitawapa ninyi baba au wachungaji watakao nipendeza moyo wangu, ambao watawarisha kwa maarifa na ufahamu. Kazi ya baba wa kimwili, wa kiroho, wa kimbingu, anakurisha kwa maarifa, anakurisha kwa ufahamu. Baba sio hizi unazozisikia siku hizi, dadi dadi dadi, alafu mnaingia huko chumbani mnadungunywana. Hao ni manyang'au tu. Baba hawezi akakudungunyua. Ukiona anakudungunyua huyo sio nani? Baba. Ni mvulana. Tuko sawa? Kwa hiyo tuna aina hizo tatu za mababa. Lakini kama tuna aina za mababa, tuna aina au tuna levels nne za watoto. Hatua ya kwanza ya utoto ni hii, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Anasemaje? Angalia hapo. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Anasema gani? Watoto wachanga. Kwa lugha ya Kiingereza na madaktari watanielewa ni infants. Hatua ya kwanza ya watoto au wana ni infants. Watoto wachanga. Mtoto mchanga ni yupi? Aliyezaliwa sasa. Amemtafsiri hapa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Yaani hao wamezaliwa sasa. Kwa maneno mengine, utamjuaje mtu ni mtoto mchanga kiroho? Sasa mimi nazungumza kiroho, sawa? Ni, au kimwili, ni mtu asiyeweza kujisaidia kwa lolote na anahitaji usaidizi. Kimwona mshirika yupo hawezi kujisaidia na chochote na kila wakati anahitaji usaidizi, huyo ni mtoto mchanga. Anajisaidia hapo hapo, hapo hapo anakula. Anaweza akajisaidia akapeleka mkono kwenye kinyesi akakishika akaleta mkono mdomoni na haoni shida wala tatizo lolote. Akikuta bobo la mafuta ataingiza mkono kwenye bobo la mafuta atapeleka mdomoni. Huyo ni mtoto ambaye ameshaweza kufika mahali anaweza akaanza kushika. Tutaenda kwenye level hiyo ya pili. Anahama kwenye uchanga anaenda kwenye utoto. Lakini watoto wachanga ni wale hawawezi kujisaidia kabisa. Yuko hapo. Na nasema hivi kwa sababu mimi pia nimekuwa baba. Watoto wangu wote wanne ambao Mungu amenipatia kuwapitisha katika tumbo la mke wangu, nimewalea kuanzia siku ya kwanza. Nikiwaogesha, nikiwasaidia kuwavarisha na kufanya kila wanachokihitaji katika maisha yao. Of course sasa hivi wamekuwa wengine madada makubwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninawajua tangia siku ya kwanza hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo, watoto wachanga. Hawa watoto wachanga chakula chao ni maziwa. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukuliwa wokovu. Hawa Ili watoke kwenye uchanga huu waende hatua inayofuata, wanahitaji chakula. Kwa hiyo kinachomuondoa mtu kutoka hatua moja ya utoto kwenda nyingine ni chakula. Kwanza, chakula ni nini? Neno la Mungu. Namba mbili, anahitaji neno. Tutaiona pale mbele. Anahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu likiingia ndani yake linamkuza kumtoa hatua moja, linampeleka. Kwa hiyo neno, alafu cha pili Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivi vitu viwili, neno na Roho Mtakatifu, vikiwepo vinamkuza na kumpeleka hatua nyingine. Tuko sawa? Hatua ya pili katika hizi level za utoto, hao wanaitwa watoto. Hebu sema tena watoto. Hatua ya kwanza, watoto wachanga. Hao wanavaaga nepi. Hawawezi kujisaidia kwa chochote. Hatua ya pili ni watoto. Hawa wanaweza wakaanza kujisaidia kwa vitu mbalimbali na wanaweza wakafanya vitu mbalimbali. Mtoto yote kuanzia kule wanajua miaka sijui mwaka mmoja na miezi 8 kuendelea mbele, anaweza akaanza akashikashika vitu, akapanda juu ya meza, akafanya kitu. Ni mtoto, ila anaweza akavua nguo mbele za watu bila shida yote. Hawa ni watoto ambao bado wana ufahamu mdogo. Yule wa kwanza, ile infant, kimsingi ni kama hana ufahamu. Anakwenda, anachokuwa anakijua ni kitu kimoja tu, kula. Na kula kwake anaweza hata tita azishike, akilinusa tu anajua chakula. Kazi yake ni kufungua mdomo. Akiwa na njaa ni kulia, akiwa ameshiba ni kulia, akitaka umbadilishe nguo amejisaidia analia, akihitaji kufanya chochote kazi yake kubwa ni moja. Kwa hiyo hawa ni wale kazi yao, wale wa kwanza kazi yao ni kulialia tu, ni kulia tu. Awe amebarikiwa analia, awe amefanikiwa analia, mambo yawe mazuri analia, mambo yawe mabaya analia, uache kumtembelea mchungaji analia, ukimtembelea analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani the only language ya kucommunicate, ya kuzungumza na wewe ni kilio. Kisha muona mtu wa jinsi hiyo ni mtoto mchanga. Then unaenda kwa watoto. Hawa watoto ni wale anaweza akasikia sasa, utasikia anakuambia nataka kususu. Ukichelewa anasusu hapo hapo. Kwa hiyo ameingia kwenye level ya nini? Ya utoto. Anaweza chakula kikawepo nyumbani ila hawezi kupanda pale juu akajipikia. Level ya pili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya pili ya watoto. Hatua ya tatu ya watoto ni wana. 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 Hatua ya kwanza nimesema anahitaji kusaidiwa katika kila kitu. Hatua ya pili anasaidiwa kidogo na kuna baadhi ya vitu anafanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya wajibu anafanya, lakini ili afanye huo wajibu ni lazima umwachie maelekezo ya kufanya. Kwa hiyo chochote anachokifanya lazima umpe maelekezo. Uombe leo. Wiki hii lazima ufunge. Uje ibadani nikuone kesho. Yaani usipomwambia hivyo anaweza akalala hata wiki nzima, na akija baada ya mwezi anaona kama kila kitu kiko sawa. Hivi mmenielewa eh? Utoe fungu la 10. Yaani usipomkumbusha kumbusha anasahau. Uje na sadaka. Ukimpa sadaka ukichelewa kainunulia pipi. Anaweza akatenga fungu la 10 vizuri. Ikifika katikati ya wiki likatokea hitaji la nguo, anaenda kwenye fungu la 10, anafungua bahasha ya fungu la 10, Dennis ananunua nguo. Huyo mtoto. Hujawahi kuona mtoto unampa sadaka ya kwenda kutoka kanisani, akifika hapo kwa Hosea anaenda kununua pipi? Mtoto. Na mtu akikwambia we mtoto, yani ni miongoni mwa matusi makubwa sana. Sasa mwana yeye amefika mahali anajitambua. Ngoja nikupe baadhi tu ya vitu ambavyo tofauti kati ya mwana na mtoto. Kwa mfano, mtoto yeye ni tegemezi na huwezi ukamtegemea. Ila mwana sio tegemezi na unamtegemea. Mtoto huwa hana maarifa. Tunasema ana lack understanding, kwa hiyo huwa hana maarifa. Mwana ana maarifa. Mtoto huwa ana seek for his own need.
Yaani huwa yeye kila anachokitafuta ni kwa mahitaji yake mwenyewe. Mwana yeye huwa anatafuta kwa ajili ya baba yake na kazi za ufalme wa baba yake. Kwa hiyo sehemu ataitumia, lakini sehemu nyingine ataipeleka kwa kazi kwa baba yake na kwa ufalme wa baba yake. Mtoto huwa hajui gharama ya kitu chochote kilichoko nyumbani. Anachojua kukwambia tu DSTV imeisha, baba umeme umeisha, baba wanakata maji huku, baba mkate umeisha, ukija uje na mkate. Mwana huwa, huyu mtoto huwa hajui bei, price of anything, hajui gharama ya aina yote. Anaweza akaamka tu leo akakwambia baba, ukija uniletee ndege ile iliyopita hapa. Yaani yeye akili yake inamtuma, unaweza ukanunua ile ndege na mkaileta nyumbani kwenu mkaiingiza chumbani. Mtoto. Mwana anajua gharama na analipa gharama. Mtoto akianza kukua kukua anaweza akajua gharama ya pipi, lakini hana uwezo wa kulipa gharama. Mwana anajua gharama na analipa gharama. Hizi ni tofauti chache kati ya mtoto na mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtoto hathamini chochote. Hujawahi kukuta umenunua TV nzuri afu mtoto anaenda kuchukua mwichi kule wa kinu, unakuta amegonga gonga pale. Hajui kitu chochote cha thamani. Remote unaikuta iko mdomoni, anauma zile button anakata. Mtoto. Mwana anajua remote ni ya thamani. TV sio ya kugonga na mchi. Anajua thamani. He knows the value. Child does not know the value. A son knows the value. Mtoto utampa madhabahu kuhudumu hapa, ataona jambo la kawaida, anaweza asijiandae akafika hapa akatukana, akaleta vichekesho, akapoteza lisali zima la watu bila kuleta chochote cha maana. Mwana hawezi akafanya hivyo. Mwana anajua gharama kubwa imetumika kujenga madhabahu hii, na hapa siwezi kuleta takataka zozote ninazojisikia kuzileta. Atamtafuta Mungu. He'll seek the counsel of the Father. Atatafuta mashauri ya baba ya nini cha kuzungumza mahali pale. There is the difference. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina muda sana wa kuzungumza hizi. Swali langu kwako, wewe ni nani? Ni mtoto mchanga, mtoto au mwana? Hatua ya nne. Na wengi, ngoja tuseme hapa kabla sijaenda hatua ya nne. Wengi mko hii hatua ya pili na ya tatu. Yaani mko kwenye watoto na wana. Hatua ya nne, mtoto nani, mwana anatakiwa akue na kufikia kuwa mtumishi au kuwa baba. Nitumie neno zuri. Anahama kutoka katika wana anaenda katika kuwa baba. Hii wengi huwa waendi. Unamkuta ni mwana kweli miaka na miaka, lakini hana qualities za kuwa baba. Ni mwana kweli anataka kuoa akiwa katika level ya uwana. Huwezi ukaoa na kukaa na mwanamke katika level ya uwana. Lazima akili yako ihame kutoka katika level ya uwana uende katika level ya ubaba ndio uolewe au uoe. Nasikiliza, uwana na ubaba hauna jinsia. Has no gender. Ni cheo ambacho Mungu anakitoa. Kwa hiyo akili zako huku ndani lazima zigeuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukimweka mchungaji hapa mwana, sadaka zikipatikana atakula zote. Anawezekana asiwaze kesho. Na kibaya zaidi akiwa mtoto. Yaani mtoto utakuta amenunua vitu vya ajabu ajabu hapa. Anaweza akaipamba hii madhabahu yote na maua ya sadaka za Jumapili zote, akazipamba hapa madhabahuni. Baba, umeona pamependeza eh? Ni kweli pamependeza, lakini ni tabia na akili ya nini? Kitoto. Aliye baba anajua kuna kesho. Kwa hiyo tunatumia kidogo leo, tunaacha kwa ajili ya kesho. Ndio jini, ukioa mwanamke ambaye ni mtoto utakuwa na shida.
Yaani kila anapopita barabarani, gauni nzuri kaliona, perfume nzuri kaiona. Kibaya mmekuja kanisani anamkuta pale Geoffrey kanunua gari. Gari lake ni zuri kuliko la kwenu. Anarudi nyumbani. Anasema gari letu nafikiri na sisi tubadilishe. Kama ni simu, akipita mtaani akakuta mwenzake sijui mnazita nini iPhone ngapi sasa hizi imefika sijui. Kwa bahati mbaya mimi situmii iPhone eh? Imefika iPhone ngapi? 16. Yeye ana iPhone 14. Amemwona mwenzake ana 16, anasema siwezi, sikai hapa kwenye 14. Lazima tuhame twende kwenye 16. Ukimuuliza kikubwa kwenye 16 nini? Picha nzuri, muonekano mzuri, inabebeka vizuri. Kwani 14 haibebeki? Hivi unanielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Mtoto mchanga, mtoto, mwana au mtu mzima ambaye ni baba? Uko hatua ipi? Mgeukie jirani yako mwambie ipo hatua ipi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi huwa wanaondoka kanisani na hata hatujui waliko, wanasafiri hata mwezi, hatujui waliko? Watoto. Mtoto ndio unamuuliza jioni, ulikuwa wapi leo? Mwana anaanza kukwambia, baba, kesho naomba ruhusa, saa 10 nitatoka. Baba mwenzako ametoka, akifika kule atashika simu, halo, unajua nilisafiri, nimefika vizuri, nimemuona yule ndugu, tuko naye hapa, nitachelewa kidogo. Huyo ni mwana, lakini ameenda kwenye ubaba. Mwana anaweza akakaa pale akacelebrate, si niruhusiwa na baba. Ana celebrate mwana anaweza akacelebrate, alafu jioni akarudi mpaka umuulize ilikuwaje? Ah, ilikuwa vizuri. Hakukwambia alifika. Ni mwana lakini hakukwambia alifika. Mwenye akili ya ubaba akifika, yani ile baba ndio anapanda gari sasa hivi naenda. Huyo ni mwana anayeenda kwenye ubaba. Mwana ataomba ruhusa. Mwana mwenye ubaba ataomba ruhusa na ataanza kukwambia mchakato mzima unavyokwenda mpaka kule, alafu atakwambia ndio tumemaliza, naingia kwenye gari narudi. Huyo ni mwana ambaye akili yake imeingia kwenye ubaba. Mwana kama mwana, yeye atakwambia tunaomba ruhusa ya kesho. Mtoto hata kuomba ruhusa, kesho tu utashtukia hayupo. Ukija kuuliza ulikuwa wapi? Nilienda kumuona rafiki yangu. Mtoto. Wewe uko wapi? Na wauliza mko wapi? Na wauliza mko wapi? Mnaendelea somo. Mtoto, sadaka ya Jumapili kwa mfano, lazima mwambie hii hela nimekupatia, tenga sadaka ya Jumapili. Mwana ukimpa sadaka hela, anatenga pale pale sadaka kwenda kuitoa Jumapili. Mwana anayeenda kwenye utu uzima ataitenga na kuitoa pale pale iende mahali panapotakiwa kusema. Ukimuuliza anaitoaje, sasa hivi kuna digital platform, asubiri mpaka Jumapili. Ukiona unasubiri mpaka Jumapili, mwana. Ukiona unabadilisha matumizi kwa ulichokipanga, mtoto. Najaribu kukufafanulia tu ili uelewe. Unanielewa? Wangapi wananielewa? Mtoto anataka kuchumbia. Leo kamuona dada mzuri mweupe, nice. Amekuja hapo, moyo unataka kutoka. Kesho kutwa anamuona mweusi lakini kibonge kibonge kama Rebeka. Anabadilisha. Rebeka sio kibonge jamani. Vinatolea tu. Natolea mfano, mnisamee watoto wangu. Haleluya. Anabadilisha mawazo, atakwambia sikumsikia Mungu. Mtoto. Mwana atamuona nice, lakini hata kuwa na mazungumzo ya lini wataingia kwenye ndoa. Mwana anayetaka kuwa mtu mzima atamwambia nimekuja kwako, nataka nikuoe mwakani mwezi wa 6. Wewe ni nani? Mtoto. Mwana anaelekea utu uzima. Wangapi wamenielewa? Si mmenielewa eh? Nisogee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uko kwenye hatua ipi? Mtoto mchanga au mtoto? Sasa kwenye watoto, sema watoto. Watoto. Kwa hiyo niachane na hao wachanga, twende kwenye watoto. Watoto wako wa aina mbili. Kundi la kwanza ni watoto wenye nuru ya Mungu. Kundi la pili ni watoto wasiokuwa na nuru ya Mungu. Angalia Wagalatia sura ya 4, tuanzie ule mstari wa kwanza. Nasema hivi: Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa nini? Angalia mstari wa pili. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamliwa na baba. Mstari wa tatu. Kadhalika sisi nasi tulipokuwa watoto tulitumikishwa na kawaida za kwanza. Kawaida za kwanza hapa ni maisha ya kidunia. Wewe uko kanisani, utajuaje kama ni mtoto? Unaanguka kwenye dhambi, unasimama. Unaanguka kwenye dhambi, unasimama. Unaanguka kwenye dhambi, unasimama. Maombi yake yanakuwaje? Kabla ya chochote, toba kwanza. Sasa semi kwamba toba ni shida, ila kila wakati maombi yake ni toba, ni toba tu, ni toba tu. Yaani huyu mtu ukimkalisha na dada siku tatu aziishi, kaisha mtongoza na ikiwezekana kalala naye. Tutatengeneza Jumapili. Anatumikishwa bado na kawaida. Huyu ni nani? Mtoto. Mwana ana nidhamu. Mwana anaweza asiende katika hiyo hatua, haendi kabisa kwenye hiyo hatua ya kuanza kumtongoza na kutaka kulala naye. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mwana. Kwa hiyo aina ya kwanza ya watoto ni watoto ambao bado wanatumikishwa na kawaida za dunia. Aina ya pili ya watoto ni wale watoto ambao wameacha kutumikishwa na kawaida ya dunia. Muulize jirani yako, wewe uko hatua ipi? Bado unatumikishwa na kawaida za dunia? Unasema uongo kidogo unatubu. Unaiba kidogo unatubu. Unazini kidogo unatubu. Unakunywa kidogo unatubu. Uko hatua ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maombi yetu ya kila mchungaji ni hili kwamba niwe na washirika ambao ni either wana au wana wanaoelekea katika utu uzima. Ndio maombi ya kila mchungaji. MTBC inakusaidia uwe mwana na uwe mwana anayeelekea katika utu uzima. Sio tu kuwa mwana, uwe mwana lakini mwana anayeelekea katika utu uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmenielewa kwa habari ya hizi tofauti za makundi matatu? Kwa hiyo cha kwanza nimezungumzia maana ya wana. Mbili nimezungumzia makundi manne ya nini? Makundi manne ya wana. Na nimeeleza tofauti za kila kundi. Si mmezielewa eh? Mmezielewa tofauti eh? Mwana na hasa wana wanaoelekea kuwa watu wazima, wao utawakuta kila wakati wanachukua wajibu. They take responsibility. Baba, tumeona feni haziwaki kanisani. Mtoto atasubiri baba utafute hela ukatengeneze. Mwana atatafuta hela utakuta imetengenezwa. Joto ni kubwa kanisani. Mwana, mtoto atasubiri mchangishe hela kanisani mweke feni. Mwana ataenda kununua, utakuta Jumapili zimefungwa. Wewe uko kwenye level gani? Mtoto mkate umeisha nyumbani atakutuma. Mwana atapita mjini atakuja na mkate jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu hapa uko kwenye kundi mojawapo. Wala hata usijifiche. Ila tu ni ujinga wako ndio unakufanya ujifanya mimi niko kwenye kundi la watoto wana wanaoelekea kwenye utu uzima, wakati unajua ndani yako ni mtoto. Wewe unajua mwenyewe ni mtoto. Zipo haifungi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia tuna mifano kadhaa ya hiki ninachokizungumza. Tuna mifano kadhaa ya hiki ambacho mimi ninakizungumza leo. Ukiangalia katika Biblia tunayo mifano ya kadhaa ya watu ambao wanatuonyesha kanuni hii ya uwana. Mtu wa kwanza ambaye tunajifunza sana katika maisha yake ni Yoshua. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye inaonekana sana hii kanuni ikifanya kazi katika maisha yake. Yoshua alikuwa ni mwana wa kiroho wa Musa. Yoshua 1:1 anasema maneno haya. Angalia Yoshua 1:1 anasema maneno haya. Na hapa unapata sifa moja kubwa sana ya mwana, na hasa mwana ambaye anaelekea utu uzima. Sifa ya kwanza ambayo unaiona ni, anasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Sifa ya kwanza ya mwana, atamtumikia baba. Sasa nitakuja kuzungumza huko mbele the qualities of a true son. Nitazungumza huko mbele. Lakini hapa tunaiona sifa ya kwanza ya mwana. Mwana ni mtumishi wa baba. Angalia mstari wa pili, Mungu anamwambiaje? Mungu anamwambiaje? Mungu akamwambia Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka wewe, vuka mto. Sifa ya kwanza ya mtoto anayekuwa mtu mzima huwa yuko tayari kurithi majukumu ya baba. Sijui mnaziona tofauti? Mwana anamtumikia. Kwa nini anamtumikia? Anajifunza namna baba anavyofanya kazi ili kwamba siku moja atakapokuwa mtu mzima arithi nafasi ya baba yake. Kwa hiyo Yoshua ni mfano halisi wa mwana kwa baba, alimtumikia Musa. Sifa, mfano wa pili ambao tunauona katika Biblia wa mwana na baba, sonship au uwana, ni Elisha na Elia. Elisha na Elia. Elisha, nyote mnajua ya kwamba Elisha alikuwa mtumishi wa Elia. Nafikiri ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ule wa 15. Yoshua, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15. Twende pale, anasemaje? Bwana akamwambia Elia, rudi njia ya jangwa la Dameska, ukifika mtie mafuta Hazael awe mfalme wa Sham. Kumbuka hapa Mungu anamwambia nani? Elia. Anamwambia wewe kamtie mafuta nani? Hazaeli. 16 akasema, na Yehu mwana wa Nimsi mtie mafuta awe mfalme wa Israel, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Sikiliza, huyu ni Elia kaambiwa kamtie Hazaeli, kamtie Yehu. Yeye anafanyaje? Angalia mstari wa 17. 17. 17 anasema hivi. 17 anasema, na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Pamoja na hayo nimejisazia manabii. Angalia mstari wa 19. Elia baada ya kuambiwa yeye akaondoka, mstari wa 19, akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati. Elia hakufanya kazi ya kumtafuta Hazaeli, hakufanya kazi ya kumtafuta Yehu. Alipoambiwa kwamba mrithi wako atakuwa Elisha, alienda kumtafuta Elisha. Kwa nini? Alitaka Elisha amtumikie, na baada ya kumtumikia ili kesho arithi kazi zake. Na ukifuatilia vizuri, kaisome hadithi hii. Elia hakumtia mafuta Hazaeli, Elia hakumtia mafuta Yehu. Hawa wote walipakwa mafuta na Elisha. Mwana anarithi majukumu ya baba yake. Mfano wa tatu ambao tunaweza tukauona kwa habari ya haya ninayozungumza ni kwa habari ya Yesu Kristo. Nyote mnajua, kwa mfano mitume 12 wa Yesu Kristo walikuwa ni watoto wa kiroho 12 wa Yesu. Aliwafundisha. Yesu alikuwa na ajenda ya kuufikia ulimwengu, lakini alichokifanya ni kitu kimoja tu. Nikijaribu kuufikia ulimwengu wote naweza nisiufikie, ila nikijiwekeza ndani ya hawa 12 nitaufikia ulimwengu wote. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa miaka mitatu, na ukisoma huduma ya Yesu Kristo kasome, alianza kwa kujaribu kutaka kuufikia ulimwengu. Akaanza na watu 5,000, akaenda watu 7,000, makutano akawa akasema. Kwa hiyo alianzia pale juu 5,000, 7,000, 10,000. Akaona hao wote wananifuata kwa mikate, akabadilisha strategy, akasema ngoja nitafute wana. Akawachagua 12 ambao alikaa nao kwa miaka 3.5 akijimimina ndani yao. Na baadaye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na kuendelea, akamwambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza. Walipovikwa uweza, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1, wao ndio wametufikishia injili mpaka leo hii. Filipo alimhubiria Mkushi. Mkushi representation, mwakilishi wa Afrika. Leo Tanzania tunaisikia injili au tumeisikia injili kutokana na Mkushi aliyehubiriwa na nani? Filipo. Filipo ambaye alikuwa ni nani? Shemasi. Shemasi wapi? Kwenye kanisa la Antiokia ambalo lilikuwa linachungwa na wale watu waliotawanyika kutoka Yerusalemu. Injili imetufikia leo. Baba mzuri Ni yule anayejimimina ndani ya watoto wake. Baba mzuri atachukua muda mwingi kuandaa watoto kuliko kuandaa kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto kwa kawaida wanatakiwa wafanye kazi kubwa kuliko baba aliyoifanya. Juzi siku ya Ijumaa, mtumishi wa Mungu Blessing hapa, pastor wetu wa Singida, anaenda Singida jamani. Haleluya. Akatuambia hapa, akatuambia Mungu anamuonyesha kwa habari ya East Africa na kwamba MTBC itakuwa ni miongoni mwa makanisa ambayo yatakuwa ni makanisa mega churches in East Africa. Haitushangazi kwa sababu Mungu alishatusemesha. Bwana asifiwe sana. Lakini mtoto anaanza kuona the mega churches, anaanza kuona makanisa makubwa. Na alisema sentensi moja kubwa sana, sijui kama mlikuwa mnaisikiliza. Akasema inawezekana hapa makao makuu pasiwe na kanisa kubwa, ila watoto watakaozaliwa kutoka katika viuno hivi watakuwa na makanisa makubwa. Sijui kama mlielewa sentensi hiyo, kwa sababu inategemewa hivyo, watoto ndio wafanye kazi kwa ukubwa zaidi. Baba wanatengeneza njia, wanachanja mahali pagumu sana, mahali ambapo wana wanakuja kuruka. Baba anaweza akawa anatambaa, mtoto atakuja kuruka. Bwana asifiwe. Ngoja niseme na watu mliokaa hapa, heshima yako haiko katika kuendelea kukaa chini. Heshima yako ni kuinuka kwenye hicho kiti na kwenda kumtumikia Bwana. Hiyo ndio heshima yako. Haiko hapo ulipokaa. Wewe endelea kutupashia kitu moto tu. Lakini nakwambia utaendelea kubaki na jina lako hilo hilo ulilonalo mpaka siku utakapobadilisha uamuzi na kuingia katika shamba la Bwana. Wewe endelea kuchelewesha muda, endelea kujichelewesha tu. Mwambie jina lako, endelea kujichelewesha. Mwambie, mshike, mwekee mkono kichwani. Mwambie ninakemea roho ya kujichelewesha ikutoke katika jina la Yesu. Mwambie nenda kafanye kazi ya Bwana. Oh, unajua mchungaji, mimi ni shemasi tu. Filipo alikuwa shemasi tu. Thomas ambaye alikuwa anamhubiri hata Yesu kwa kuogopa, alikuwa ni mwoga, nionyeshe misumari ilipoingia nipaguse. Thomas alikuwa a doubting disciple, alikuwa ni mwanafunzi ambaye alitaka kupata uhakika, eh? Yeye ndio alikuwa evangelist, missionary to India, mwinjilisti aliyopeleka injili India, mahali ambapo panaaminika leo pana miungu zaidi ya milioni 3. Filipo alisababisha injili ikaja huko Afrika, anamhubiria Toas kutoka Kush. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako tunakusubiri wewe. Mwambie tena tunakusubiri wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Timotheo alikuwa mtoto wa kiroho wa Paulo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2, angalia pale. Anasema hivi, kwa Timotheo nani? Mwanangu. Kwa hiyo Paulo anamwandikia mtoto wake. Tunasoma ngoja niseme neno gumu hapa. Tunasoma barua ya baba kwa mtoto. We, barua ulioandikiwa na baba yako ni ipi? Angalia Tito, kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 4. Soma pale Tito 1:4. Tito, Paulo anamuita mtoto. Tito 1:4 anasemaje pale? Anasema kwa Tito mwanangu. Kinachowaunganisha katika wana wao ni nini? Katika imani tuishirikio. Baba yako ni nani? Mguse mtoto wako huyo, mshike, huyo jirani yako mshike, mwambie mtoto baba yako ni nani? Najua una baba wa kimwili kwa sababu uko hapa, ila wa kiroho ni nani? Unajua baba yangu ni Dickson Mtalitinya. Sawa kabisa, na mimi nimekubali kwa sababu ubaba na uwana ni swala la uchaguzi. Umechagua mimi niwe baba yako, lakini zaidi ya hapo mwana anawajibika. Kitu gani kinaonyesha uwajibikaji wako kwa baba uliyemchagua? Katangaza ibada, haukuwepo. Kaandika vitabu, hauna. Amekazana kuwatumia mahubiri kwenye Facebook na kila kitu, huyasikilize. Kawatengenezea na grupu la kutuma mahubiri kila siku asubuhi, hutaki kujiunga. Anakwambia basi tukapande hata makanisa, hutaki kutoa. Uwe basi mchungaji nikutume, hutaki kuja. Acha dhambi na kila kitu, kila siku unalala kwenye dhambi. Night club huko, kwenye madanguro upo. Watu wakikuuliza mbona baba yako hatujai kumuona hivi akiwa na mke wa pili, huyu wa pili wewe unamtolea wapi? Na kunywa kidogo kwa afya, hatujai kumuona baba yako anakunywa kidogo kwa afya. Wewe huyo baba aliyekuambia unakunywa kidogo kwa afya ni nani?
Unajua chakula hakiyeyuki. Mungu sio mjinga kutengeneza tumbo lisiloweza kuyeyusha chakula mpaka litengeneze lipelekewe alcohol ya kusaidia kuyeyusha. Acha ujinga, acha umbumbumbu. Mwambie jirani yako acha umbumbumbu. Mungu sio mjinga kiasi hicho. Eti atengeneze tumbo haliwezi kumeng'enya chakula mpaka lipewe alcohol. Wewe acha viweza. Mungu sio mjinga kiasi hicho. Baba yako wewe ni nani? Unajua bado hujaona umuhimu wa kuwa na baba kwa sababu bado ni mdogo. Muulize kila mtoto hapa. Haonagi umuhimu wa baba mpaka akikua. Siku unataka kuchumbia binti wa watu ndio wanakuulizaga umeenda kwa babake. Nimewahi kukutana na watoto, wazazi wao wanasema watoto hao wasiolewe, asioe. Mtoto amekaa, amefika umri wa kuoa lakini baba akakataa. Kuna siku tu, kuna pointi utafika katika maisha yako atauliza baba yako ni nani? Una baba wa kimwili, ila siku ukifa watamuuliza baba yako wa kiroho ili akuzike, maana huwezi ukajizika na huyo baba hawezi akakuzika. Huwezi ukajiozesha mwenyewe Dennis. Ukitaka kujiozesha mwenyewe unaitwa mmebebana. Wewe kahaba, maraya, muuni. Ili nihalalishe kutoka uzinzi na kuwa tendo la ndoa halali, unamhitaji baba. Mtu anasema pale, anasema kuanzia leo Dennis na Nice na watangaza mke na mume. Yaani maana yake ile sentence Dennis imewatoa. Kile mlichokifanya dakika 5 kingekuwa uzinzi. Baada ya pale dakika 5 zijazo kimekuwa halali. Sio mtu mdogo. Baba yako wewe ni nani? Who is your father? Mifano ninayo mingi sana ya hapo. Mtu mwingine, mtoto mmoja, unajua kuna watoto pia wa aina mbili. Hebu sema kuna watoto wa aina mbili. Kuna watoto halali na watoto haramu. True sons and bastards. Wewe ni nani? Halali au haramu? Jamani, sio maneno yangu, ni Biblia. Na nitawaonyesha siku zinavyokuja. Ndio nimelianza somo. Mwambie ndio ameanza somo. Tuna wiki 6. Lazima utaelewa. Kuna watoto haramu na watoto halali. Mfano wa mtoto haramu tunaye pia kwenye Biblia. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ni sura ya 5 ile, au Wafalme wa Kwanza sura ya 5 kwa habari za Naamani. Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Anasemaje pale? Ndio anazungumza habari za Naamani eh? Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza anasemaje? Hebu tuende pale. Tasoma kwa habari ya mtu mmoja. Yes. Kasome hiyo habari. Kuna mtu mmoja huyu anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa mtoto wa kiroho wa Elisha. Yaani Elisha alikuwa mtoto wa kiroho wa Elia. Alipoingia kwenye utumishi, yeye pia akatafuta mtoto. Mtoto wake alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi Naamani akaja, jamali na ukoma limesikia shuhuda, matendo makuu ya kimungu na kila kitu. Jamali lilipokuja pale, Elisha akamponya, akamwambia kajioshe. Elisha akazalau, lakini baadaye akaenda akajiosha. Alipoenda kujiosha akapona. Naamani akaja na sadaka, anasema Elisha, naomba upokee sadaka maana hizi nilikuwa nimekuandalia. Ngoja niseme na watumishi wa Mungu hapa. Sikiliza, sio kila mtu unayemwombea unapokea sadaka kwake. Mmenisikia? Sadaka nyingine zimeambatana na ukoma, usizile. Naamani akasisitiza, naomba nikupe sadaka. Elisha akamwambia, hapa sadaka hailiwi leo. Yule Gehazi akasema, huyu baba hajui matatizo ya AC tulionayo hapa. Huyu baba hajui matatizo ya kiwanja tulionayo. Huyu baba hajui ya kwamba na sisi tuna mahitaji yetu binafsi, yani nguo zetu zimeisha, ina matobo. Hajui kwamba hapa nyumbani hatujala siku 3. Sikiliza, mchungaji, mtumishi wa Mungu, usilete njaa zako kwenye kazi ya utumishi. Unajua mchungaji, sikuwa na kitu cha kula, kwa hiyo ilibidi niombe kidogo kidogo. Uhitaji kuomba kidogo kidogo. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Gehazi akaenda akatubiri, ameondoka na zawadi zile anaziona. Oh, jamani, Yaani ile yote imejaa kabisa, hamna. Akasema mimi siziache. Gehazi akapita nyuma kwa nyuma, huyo mbio akaenda. Naamani alipomwona, nini tena? Akasema subiri nikwambie. Yaani ulipotoka tu Nyumbani pale wageni wamemtembelea baba. Baba kanituma, kama una kitu kidogo tu utupe tuwatoe wale nini. Naamani akasema hivi vyote si vilikuwa vya kwenu, chukua. Mwana haramu, na hiki ndicho wana haramu wanafanya. Mwana haramu akavibeba vyote, akaja akaenda kutafuta kwenye kona kule iko, akaficha. Alipoficha huyo akaja kwa baba. Baba akamuuliza ulikuwa wapi? Kwa nini wanaharamu wote huwa wanafanya things behind their father's back? Huwa wanafanya vitu nyuma ya pazia, mahali ambapo baba yao haoni, nyuma ya mgongo. They do things behind. Ni mtumishi kweli, lakini una fellowship yako ya siri nyumbani ambayo baba yako wa kiroho hana. Ni mtumishi kweli, lakini unakusanyaga mafungu ya sadaka kwa washirika wa kanisani pale ambao hutaki watumishi walioko pale waweze wakajua. Ni mtumishi kweli, una washirika wako wa siri ambao hutaki mtu mwingine yote apate kuona. Wewe ni a bastard, mwana haramu. Nimewambia asubuhi hivi, mtoto wa kweli atataka kila kitu akifanye mbele ya baba yake ili baba yake aone ni wapi pa kusahihisha. Chochote unachokifanya nyuma ya baba yako huwa kitakuletea aibu kubwa ambayo huwezi ukaistahimili. Kwa hiyo Naamani akamwambia Gehazi, akamwambia sikiliza, roho yangu, na sasa sina muda wa kutembeza katika maandiko, lakini ningekuonyesha pale ulipoenda kuchukua vitu kwa Naamani, roho yangu ilienda pamoja nawe. Roho ya baba huwa inaenda pamoja nawe. Inaweza isifanye chochote, lakini inakuona unachokifanya. Kuna watu wengi sana wanafanya vitu behind my back, halafu wakija ofisini kwangu ninawaambia, wanajiuliza umejuaje? Sina informer, ila the Spirit of the Lord informs me. Hamjaelewa? Roho wa Bwana anaweza akanisemesha mambo ya siri. Dennis, naweza nisijue the details ya kinachoendelea, lakini nitajua tu kuna kitu. Kuna siku moja niliwaambia pastors wa MTBC kwenye kikao, kila Jumamosi nakutana nao, nikawaambia kuna kitu kinaendelea katikati yenu, sijui ni nini, lakini kuna kitu kinaendelea. Kilikuwepo hakikuwepo? Niliwaambia miezi mingi kabla. Nikamwambia kuna kitu sikisikii, yaani huku ndani nasikia ni kama nakosa connection na ninyi. Pastor Dennis mba mchungaji, kuwa makini sana na mtu ambaye ulikuwa huko sijui mnanielewa, yani mlikuwa unasikia connection naye, alafu ghafla kuna kitu unaanza kuhisi kama you are not connected. Kuwa makini na mtoto, mama mzazi ulioko hapa, mtoto ambaye ulikuwa ukimuona unajisikia kumkumbatia, unajisikia kuwa karibu naye, unajisikia kumbusubusu, kuongea naye, alafu ghafla unasikia ni kama kuna ukuta kati yako wewe na mtoto. Ukiona hivyo kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia ya maisha ya mtoto wako. Gehazi alipigwa na ukoma mpaka siku anakufa, maisha yake yote alikuwa na ukoma. Na ndio maana Elisha alipokufa, hamnielewi ni watu tunachozungumza. Elisha alipokufa alizikwa na upako wake mwenyewe. Pasta, ulijuaje? Siku moja Israeli wakiwa vitani, kijana mmoja akafa, akajidai kufa. Alipojidai kufa, wakamchukua wakamrusha. Walipomrusha akaangukia mifupa ya Elisha. Alifufuka yule kijana akaanza kutembea. Upako wa mtumishi anaweza akaenda nao mpaka kaburini kwenye mifupa yake. Ukikosa mtu wa kumrithisha, upako wako unaondoka nao. Na ndio maana kuna watoto wako hapa wanashangaa, baba alikuwa na mali, amewaachia mali, alafu mmeshindwa baba ni kama ameondoka na mali zake. Alikosa connection ya mtu wa kumrithisha. Upako haukai kwa kila mtu. Upako unakaa kwa mtoto ambaye baba ameamua kumhamishia. Swala la uwana na ubaba ni swala la hiari, la kupenda. Kwa nini Mungu anahitaji ubaba? Why God anahitaji ubaba? Kwa nini Mungu? Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 18 anasema hivi, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Sababu ya kwanza kwa nini Mungu anahitaji swala la ubaba na uwana liwepo, kwa sababu Mungu anahitaji familia. The working of God is in the family sphere. Utendaji kazi wa Mungu ni katika mazingira ya kifamilia, whether ni familia ya kimwili au familia ya kiroho. Sababu ya pili, Malaki Sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Malaki 4:5 na 6. Sababu ya pili ni hii hapa. Malaki sura ya 4 mstari wa, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Alikuwa anazungumza kwa habari ya nyakati tulizo nazo. Aliyekuwa anatabiriwa hapa Eliya nabii, aliyekuwa anatabiriwa hapa ni Yoshua, nani, Yohana Mbatizaji. Akasema angalieni nitawapelekea Yohana Mbatizaji kabla haijaja siku ile iliyokuna ya kuogofya ya Bwana. Angalia mstari wa 6, ili afanye kazi gani? Yeye huyo atakapokuja ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee wa baba, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Bwana asifiwe sana. Mungu anahitaji mahusiano, mahusiano. Kwa hiyo sababu ya pili kwa nini tunahitaji, kwa nini Mungu anahitaji, kwa nini Mungu anahitaji swala la ubaba na uwana. Baraka zozote za kimungu utimilifu wake ni katika mahusiano ya baba na mwana. Kwa hiyo sababu ya pili kwa nini iwepo ni kwa sababu Mungu anahitaji pawepo na mahusiano ya baba na mwana. Relationship. Ubaba na uwana ni relationship. Alafu sababu ya tatu kwa nini Mungu anahitaji, ili dunia isipigwe na laana. Nasikiliza, laana, ngoja nizungumze hapa. Laana huwa haiwapigi watu kwa sababu wewe huwezi ukalaaniwa tangu siku ulipookoka, ila laana huwa inaipiga. Wewe umetoa mstari wangu hapa, rudisha wewe. Laana huwa inaipiga dunia. Kwa Kiingereza nipeleke kwenye NIV ndio uone vizuri. 4:6 Malachi. Angalia pale. He will turn the hearts of the fathers to their children and the hearts of the children to their fathers, or else I will come and strike the land. Pale kwenye Kiswahili panaposema dunia, tafsiri ya Kiingereza inasema the land with a curse. Kinachopigwa na laana ni ardhi. Sasa ardhi sio udongo. Watu wamepotea. Ardhi sio nini? Chochote kinachokuletea mazao, kazi, biashara, mifugo, ile ni ardhi yako, ndio kinachoenda kupigwa. Kila wakati mahusiano yako na baba yanapoharibika, baba wa kimwili au baba wa kiroho au baba Mungu, mahusiano yako yakiharibika kwa hawa watatu, baba Mungu, baba wa kimwili, baba wa kiroho, kinachopigwa ni ardhi yako, mazingira yako ya utendaji kazi unafanya na hayakuzalii. Na ndio maana watu wengi hapa mnang'ang'ana, you are struggling in life kwa sababu mahusiano yako na baba yako wa kimwili sio sawa, mahusiano yako na baba yako ya kiroho sio sawa, na mbaya zaidi mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Wangapi mmenielewa? Niweke koma hapa. Jumapili ijayo. Sitaki sana kujua mambo yako, ila ukijisikia kuja kunishirikisha, njoo unishirikishe. Kuna tofauti Eliudi, kuna tofauti sana kati ya kuomba, nimewaambia watu kumwombea mtoto unayemjua na kuliombea kanisa. Asubuhi nimewaambia hivi, kwa mfano, nataka niombee afya kwa kanisa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa la MTBC ambalo umenipa kuwa mchungaji wake. Mungu asante, wewe umetuambia katika Zaburi ya 91 ya kwamba mabaya hayatatukaribia wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yetu. Mungu ninaomba mabaya yasiwakaribie watoto hawa na afya yako ikawe sehemu ya maisha yao. Lakini Eliudi kaja kunishirikisha kwa mfano habari ya kazi yake. Nikiwa naomba, nasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya mtoto wangu Eliudi. Mungu unajua yuko kule Kaliua, anafanya kazi kule. Mungu ni kweli yuko mbali na sisi, lakini natuma malaika zako. Kutana yule mtoto wangu Eliudi, chochote anachofanya kwenye kazi yake ya ualimu. Mungu, unasikia hayo? Ni maombi tofauti na kuomba Mungu bariki kazi za watoto wa hapa. Hapa naombea kazi ya ualimu ya Eliudi akiwa Kaliua, tuma malaika zako. Baba, sio mazingira yanayoamua kufanikiwa kwake, lakini ni uwepo wa mkono wako katika maisha yake, katika nchi ya Kaliua. Baba, mbariki. Umeona maombi hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe shida yako umeficha sana ya kwako. Mwambie yako umeficha sana ya kwako. Mwambie endelea kuficha. Ficha baba. Sio bahati mbaya Mungu kakupa mimi kama baba yako wa kiroho. Kama kweli mimi ni baba yako wa kiroho, nina jukumu kuliko unalolijua. Tumeona pale katika Isaya 32, mwanadamu atakuwa mahali pa kujificha na dhoruba. Dhoruba zinakupiga kwa sababu sijaachilia covering kwako. Ruhusu covering, funiko la kimbingu likufunike kutoka katika baba yako wa kiroho.
Na kuna watu hapa, ngoja nitazungumza huko mbeleni, midomo yenu mingine ni ya hovyo. Kila siku unamsema baba yako, kila siku unamtukana. Huyo mchungaji kama hastahili kuwa baba yako, hama. Acha kutuambia habari za mchungaji wako. Acha kutuambia habari za mahali unapoabudu. Toka hapo. Ukishaanza kuona, unaweza ukaingia ukaiona nguo ya ndani ya baba yako. Ukaanza kuona ya kama unaweza ukaanza kuona kiuno cha baba yako kibaya, ila kuna kiuno cha baba mwingine kizuri. Ina maana yule hafai kuwa baba yako. Toka kwenye laana ya hamu. Hama. Kuna watu, mchungaji wamekaa hapa wanasema, hey, kanisani kwetu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Unafanya nini hapo? Ukishaanza kuona kanisani kwenu unaona madhaifu, mchungaji wako unaona madhaifu, mama mchungaji wako unaona madhaifu, viongozi uliopewa unaona madhaifu, mwenyekiti wako wa praise unaona madhaifu. Acha, toka. Acha kujipa laana, acha kujipa mikosi. Sikiliza, Biblia inasema hivi, umepanda upepo, my Lord my God, lazima utavuna tufani. Oh, haleluya! Sikiliza, chochote unachokifanya katika ulimwengu huu kinakurudia tu na kitarudi. Kuna siku na wewe utakuwa kiongozi. Ulipanda upepo, utavuna tufani. Kama sio kanisani, ofisini kwako. Kama sio ofisini, watoto wako. Unasema sana watoto wa watu wengine. Oh, watoto hawa malaya, watoto hawa wana. Waswahili walisema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Wewe waseme watoto wa wengine. Tutakutana tu hapo mbele, niko hapo kwa ajili ya kuomba. Mimi nipo tu. Mwambie jina lako, pastor yupo sana. Mwambie pastor yupo sana. Tutakutana tu, nitakuombea tu. Yaani tutakuwa prayer agenda, tutaomba tu. Na mimi sichoki, yaani kati ya vitu sichoki ni kukuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kusema sema watu. Oh, unaona ile ndoa yao, sidhani kama itaenda mbali. Wakati umeolewa na wewe. Haya. Una watoto? Sawa. Oh, lile kanisa sidhani kama linaenda mbali. Yule mchungaji anapukutika tu, hivi karibuni wataisha pale washirika. Na wewe ni mchungaji. Sawa. Labda uache kazi ya uchungaji. Lakini nakwambia kama Mungu aishivyo, umepanda upepo, utavuna tufani. Unaniita Freemason? Hey, wewe watakuita mkuu wa Beelzebub. Shida yako tu ni kwamba hujaanza kufanikiwa. Anza kufanikiwa tu utaona. Watakuita mkuu wa Beelzebub, ndio utasema sasa ninajua, ningelijua huwa inakuja baadaye. Haleluya. Wangapi mnafurahia siku hii ya leo? Wangapi umejazwa siku hii ya leo? Wangapi unajisikia kwenda hatua nyingine? Oh, haleluya. Si unaweza ukamshukuru Mungu? Oh, haleluya. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu. Neno lako ni tamu kuliko sega la asali. Uaminifu wako unadumu vizazi hata vizazi. Mungu, asante kwa kuwa kinywa chako kimeanena maneno haya kutazamisha leo ya kwamba ubaba wote unaanza na wewe Mungu. Na sisi Bwana tuko mbele zako kujifunza kwa habari ya ubaba. Mungu, asante kwa kuwa umenileta mahali hapa. Hebu fungua kinywa chako, mshukuru tu Mungu. Kama unasikia na kuhisi hapa ni mahali pako na hapa ni kwa baba yako wa kiroho, hapa ni nyumbani kwenu. Kama unapasikia ndio hapo, omba. Lakini kama upasikia hapa na kuna kanisa jingine unalisikia, ndio nyumbani kwenu pa kiroho, paombee sasa hivi. Hebu fungua kinywa chako, paombee tu sasa hivi. Omba kwa ajili ya mahali hapo. Omba tu kwa ajili ya mahali hapo. Omba kwa ajili ya baba yako huyo wa kiroho. Omba kwa ajili ya mazingira ya pale. Omba tu, omba, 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 omba.